Simon, nakukaribisha sana katika channel yangu mpya. Channel hii tunahitaji kuzungumza vitu vingi sana. Kuna mistake ndogo ndogo na kuna mistake nyingi ambazo zinafanyika, lakini bidii za baadhi ya watu zinafanya pia watu wengine wafanye kazi kwa bidii. Kama upata fursa ya kujifunza kutoka kwa mtu ambaye amefanikiwa, ni vyema zaidi ukajifunza vizuri sana. Lakini kukumbushe, miongoni mwa kitu ambacho kinambeba mtu na kinamfanya mtu awe focused ni nidhamu. Kama umepata fursa ya kuwa na watu wenye nidhamu, jifunze sana, na kama umepata fursa ya kuwa na watu ambao wana madini, wana vitu fulani vya ziada, jifunze sana. Heshimu kila mtu na mpende kila mtu, lakini hakikisha kwamba kila mtu anayepita kwenye mikono yako unamfanyia mema na unafanya mengi yenye bidii na mengi ya kusaidia baadaye. Weka akiba kwa mtu ambaye anapita kwenye mikono yako. Usimdharau mtu wala kumpuuza mtu, kwa sababu kesho yako haujui wala baadaye yako hauifahamu. Inawezekana ukawa umepata msukumo kutoka kwa jamaa zako, washikaji zako, wakakwambia mpenzi uliokuwa naye au rafiki uliokuwa naye au mtu uliokuwa naye au kazi uliokuwa naye, wakakwambia haifai au sio dili, lakini tambua kwamba anayejua hatima ya maisha yako ni Mungu, lakini anayejua mafanikio yako ni wewe. Ndiyo unajua kwamba nahitaji nitafute mafanikio kwa kiwango gani, nahitaji niwe na nguvu kiwango gani, nahitaji niwe na mtaji kiwango gani, nahitaji nifanye nini, nahitaji nimiliki kampuni au taasisi ya namna gani. Unaweza ukawa mtu mkubwa Tanzania au Afrika, lakini usipopambana we mwenyewe hakuna atakayekufanya wewe kuwa mtu mkubwa. Hakuna atakayekuja kuambia inuka, pambana. Hakuna atakayekuja kuambia wewe hapo ulipofikia ni mahara pazuri, ni mahara ambapo unastahili kupata mafanikio bila wewe mwenyewe ya kuwekeza bidii. Wekeza bidii kwenye kila jambo ambalo unalifanya. Hakikisha unatunza nidhamu kwa kila mtu anayepita kwenye maisha yako, kwa kila unayemuona duniani, hakikisha unamlinda na unamhifadhi na unamhudumia. Ukipata nafasi ya kuwahudumia watu, wahudumie sana, kwa sababu nafasi uliyoipata ni muhimu sana. Wako watu wanaitafuta hiyo nafasi. Heshimu kila mtu anayepita katika macho yako. Hakikisha unamtendea wema na unafanya mengi makubwa zaidi. Mimi naitwa Simon Nyimbi, nakukaribisha hapa hapa tutakuwa tunazungumza, na hii ni sehemu pekee ya kuzungumza mengi zaidi.